Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika kipindi chetu cha Mada Mezani kinachoruka hewani siku ya Ijumaa saa 1 kamili asubuhi. Hapa mtakuwa na mimi mtangazaji wenu kwa majina naitwa Salama binti Yusuf binti Pango. Lakini pia katika kipindi chetu tuna wageni wetu waalikwa ambao ningependa jitambulishe majina yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sumaiya Ali Ahmed, ninasoma chuo kinachoitwa I'tisam kilichopo Mbagala Kibulugwa, Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Mariam Said, nasoma chuo kinachoitwa I'tisam kilichopo Mbagala Kibulugwa, Dar es Salaam.
Nashukuru wageni wangu kwa utambulisho wa majina yenu. Baada ya utambulisho wa majina yao, ningependa twende moja kwa moja katika kipindi chetu katika kuwauliza wageni wetu maswali yaliyofika mezani kwetu. Swali la kwanza nitaanza kukuuliza dada Sumaiya. Katika sheria ya Uislamu kuna kitu huitwa hakika. Hakika ambayo hufanyiwa mtoto mdogo, na ndani ya hakika hiyo kuna kunyoa nywele, na mtu atatakiwa atoe sadaka kupitia uzito wa hizo nywele. Sasa tunaomba utueleze uzito wa hizo nywele hata upataje?
Hilo jambo la hakika dada Salama, ninaanza kwa kukuelezea. Kwanza ijulikane hakika. Hakika ni neno la Kiarabu lenye maana ya nywele, na katika sheria sasa ni mnyama anayechinjwa wakati wa kumnyoa nywele mtoto zile alizozaliwa nazo. Anadbu liman talzamuhul maulud in aisara qabla mudhi muddatin nifas, ni sunna kumfanyia mtoto kwa yule ambaye yanamlazimu matumizi ya huyo mtoto kama ataweza kabla ya kupita muda wa nifasi, yaani damu ya uzazi. Sasa pale anaponyolewa yule mtoto, zitachukuliwa zile nywele na kwenda kwa sonara. Masonara huwa wanakuwa na mizani ya dikto ambayo ndiyo hupimia mabondo yatokwayo kwa sangara au ile inayopima madini. Sasa zitachukuliwa zile nywele na kuweka katika ule mzani, gramu ambazo nywele zitasoma. Unaangalia kwa hela ya Kitanzania inakuwa ni kiasi gani. Kwa sasa gramu 15 ya dhahabu inaanza 90,000 kwenda juu. Utatoa sadaka ya pesa kwa uzito wa gramu ya nywele za mwanao au yule anayefanyia hakika. Na ushahidi wa hilo ni hadithi iliyopo katika kitabu cha Tirmidhi, hadithi namba 1519 na kitabu cha Hakim hadithi namba 237, kitabu cha 4. An Anasi bin Malik, imepokelewa kwa Anasi mtoto wa Malik, anna Rasulallahi, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, amara birasi Hasan wa Hussein, aliamrisha kunyolewa nywele za kichwa cha Hasan na Hussein yaumu sabiihima, siku ya saba toka kuzaliwa kila mmoja wao. Fahalaka, wakanyolewa nywele zao. Watasaddaqa biwazanihi fillat, akatoa sadaka kwa uzito uliopatikana katika hizo nywele, madini ya fedha, yaani pesa. So tuishie kuchinja mbuzi tu? Hapana, sadaka pia inatakiwa kutoa. Na jitahidini sana wazazi kuwafanyia hakika watoto wenu. Mbona happy birthday mnawafanyia na keki mnanunulia 30,000, 70,000 hadi laki. Mbuzi ni 70,000, 80,000 hadi 60,000. Happy birthday tunafanya, hakika hatufanyi kweli. Na hata anayefanya hakika hafanyi kama ibada, anataka aje kutunzwa zawadi tu. Fanyeni hakika wazazi kwa watoto wenu. Nimemaliza kulijibu swali lako dada Salama.
Mashallah dada Sumaiya, nashukuru majibu yako, nimeelewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Sasa hapa kuna swali la pili. Swali la pili nitakuuliza dada Mariam. Kuna ili swala ambalo huwa linatokea sana sisi wanawake, ambalo ni la haidhi. Sasa kuna wengine huwa wanatokwa Siku 3, kisha wanajisafisha na kuanza kuswali. Baada ya muda ataiona tena. Je, hili swala katika sheria ya Uislamu linaelezwaje?
Dada Salama, nimeelewa vizuri swali lako, nami nitakujibu kwa usahihi wa maumbile ya wanawake. Haitakiwi mwanamke kujisafisha na kuanza kuswali mpaka aone kiini cha maji meupe ambacho huyo mwanamke akikiona ndo atajua kwamba amesafika. Swala la kusimama damu na kutotoka sio kwamba mwanamke ndo amesafika kutokana na hedhi yake, na hili si geni kwa wanawake. Kuna wengine anaweza akatoka siku 3 mfululizo, kisha siku ya 4 asione mpaka akadhania huenda mie nimesafika, kisha akaja kuiona inatoka tena. Fatawakafu damu raisa huwa tuhuru wa innama tuhuru biruyati alamati tuhuri wa huwa inqidhaul mudda ma'a ru'yatil baydha. Swala la kusimama damu na kutotoka haina maana ya kuwa mwanamke amesafika. Hakika kusafika kwa mwanamke ni kuisha muda na kuona huyo mwanamke kipande cha maji meupe ambacho kipo kwa wanawake. Wajitahidi sana wanawake kulifanyia kazi, maana wanawake wengi hawaijui alama ya kusafika. Inapelekea mwanamke kutokutambua nimetwaharika au bado pindi inapomtatiza hedhi kuja bila mpangilio maalum kwenda katika mpangilio aliyozoea yeye. Hili jambo wanawake mlizingatie na kulifuatilia, maana unaweza jikuta unafanya yale yaliyokuwa haramu kwa mwenye kuwa na damu ya hedhi, ukajikuta unapata madhara. Dada Salama, nimemaliza.
Mashaallah, dada Mariam, majibu yako nimeelewa vizuri, na hakika hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu wamekuelewa vizuri. Hapo mimi sina la ziada. Wageni wangu mmenitosheleza kwa majibu yenu. Mwenyezi Mungu awajalie. Hapo mimi sina la ziada. Na pia Mwenyezi Mungu awazidishie kheri nyinyi na wazazi wenu.
Amin.
Pamoja na walimu wenu.
Amin.
Hususan Sheikh Yahya bin Siraji bin Ahmad Saganya.
Amin.
Ndugu wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya BANUUSIRAAJ Madrasa, nawashukuru sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata matangazo yetu kwa urahisi katika siku ya Ijumaa saa 1 kamili asubuhi. Wabillahi tawfik.